AFCON. Senegal ilifika fainali kule Misri, 90 zikamalizika bila goli, kisha 30 za ziada wakafungwa na Algeria ya Mahrez. Leo hii wanacheza dhidi ya Mwarabu mwingine, 90 zinamalizika dhidi ya Misri ya Mo Salah, hakuna goli. Lakini tukio kubwa ni kwamba Sadio Mane alipoteza penalti kunako dakika ya 5 jiji la Dakar, Senegal, na wapenzi wa Senegal kote duniani wangekuwa wanaimba, wanashangilia, wanafurahia huu ushindi. Lakini msikilizaji wangu, tuambizane ukweli, mechi dakika 90 zinamalizika, Hassan Mwana wa Ali hajashuhudia goli, Walter Kinjo Kibete hajashuhudia goli, Steven Mkangai kadhalika hajashuhudia goli. Hii inanikumbusha mwaka 78 mzungu kwa jina Vasco da Gama alikuja Kenya, akamtembelea Mope kule Malindi, akamwambia Mope, kabla ya mkutano wa kesho mtembeze hii Malindi nile matunda. Amope akampeleka hoteli moja ya kifahari, matunda matamu. Mzungu anamuuliza Mope, haya anaitwaje haya matunda, ni atafute nikirudi kwetu. Amope anamwambia anaitwa mapera, ukipenda guavas. Mzungu akasema enjoy eating guavas. Keshoye kwenye kikao saa nzima na nusu anamsubiri mzungu, mzungumzaji hajawasili, yupo msalani. Senegal 0 Misri 0, tunaenda extra time.
Matunda huliwa na matunda mengi unapoyala unajua kwamba huwa ni kusaidia mwili, lakini unapokula mapera saa unakuta kwamba lazima yatatatiza mfumo wa mwili hasa katika kutoa shughuli kadhaa. Kwa hivyo unakuta kwamba mnamtafuta ile mzungu lakini unakuta kwamba amejifungia katika chumba cha shughuli, na hivi ninavyozungumza dakika 90 wachezaji wa timu zote mbili kila mmoja ametoka na majasho. Aliou Cissé anaongea na vijana wake, anaambia kwamba huu ni mpira lazima ujitume ndio utoke na ushindi. Asante sana kota kota gala rafadhali 2 3 Kauleni hapo muli home I am the only blind viewer.
Naam.
Sijakuelewa Mane ata ametuwest ni Buendia. Kisha
Na mpaka sasa bado inaonyeshwa ile penalti aliyopoteza.
yule jamaa lakini goalkeeper alitoka kwa umbali. Sio mbona kwenda kwenye.